Apostle anasema tu kitabu kitakachotusimamia na kutuongoza kwenye semina hii ya tamani kufika kilele cha mafanikio kwa uaminifu ni kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 17 mstari wa kwanza hata ule wa 58. Kitabu cha Samueli sura ile ya 17, kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 17 mstari wa kwanza hata ule wa 58. Nitakapoishia kusoma ndio hapo hapo naanza kusoma. Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efesi Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba katika au kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi, kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitasoma mistari mingine huko mbele, lakini mimi nitakupa yale yaliyoandikwa, ukiweza soma mwenyewe. Maandiko yanazungumza habari ya mtu anayeitwa Goliath na ufalme wa mtu anayeitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mkuu na mfalme wa jeshi la Israeli, lakini Goliath hakuwa mkuu, ila alikuwa bondia au alikuwa mpiganaji mkuu katika jeshi la Wafilisti. Maandiko yananiambia kwamba wakafika mahali wanataka kugombana. Kwa wale waliowahi kuchunga ng'ombe, hasa Wanyakyusa sijui wengine, kwamba zamani ilikuwa ukienda kuchunga ng'ombe mnaweza vijana wawili mkasimama, mmoja huku mwingine upande huu, alafu mnasema tuanze sasa. Kwa yule atakayeanza ndiye atakayefanya ugomvi uendelee kuwepo, lakini kabla ya hapo mtaendelea kubishana tu, anza wewe, anza wewe. Na wengine walikuwa wanachora na mkaa, Anasema ukipita hapa mimi nakumaliza. Kwa kila mtu anasubiria apite au asipite, kwa wanaangalia namna ya kupita. Ndivyo ilivyokuwa hata enzi zile za zamani, wana wa Israeli na Wafilisti walikuwa wanapigana, ugomvi wao ni wa nani aanze. Hakuna mtu aliyeondoka kwenda kupigana moja kwa moja, ila kila mtu alisimama nani aanze. Walipokuwa wanajadiliana, maandiko yananiambia walijadiliana kwa siku 40. Siku 40 wamejadiliana, wanabishana, kila mtu anasema anza wewe, anza wewe, anza wewe, anza wewe. Walipokuwa wanaendelea kujadiliana, Sauli ambaye alikuwa ni mfalme ndiye aliyekuwa kama rais, aliamrisha jeshi la wana wa Israeli waende kupigana. Sauli akatulia, akakaa kando. Aliposikia maneno na matusi ya mtu Mfilisti anayeitwa Goliath, akapata shida. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kiongozi akiumizwa na kondoo wake wanaumia. Hivyo Sauli alipoumizwa, hata kondoo wake, jeshi lililoongozana nao wakastaajabu, wakapata shida. Na Goliath pasipo na akili akatukana na jeshi, akasema nayatukana sasa majeshi ya Israeli. Kama kuna mtu mumemchagua anaweza kupigana na mimi, aje sasa. Wana wa Israeli walipoona lile lijitu ni pande la baba, maana maandiko yanatuambia alikuwa mikono 6. Uipime hii mikono alafu sasa 6, alafu na kanyongeza kanchi 5 hivi. Jamani, nimesimama pale nasema kama kuna mtu yeyote anaweza akapigana na mimi akuje. Watu wakatulia wanamwangalia, maana kwenda juu amepanda, alafu sio hivyo, kajiandaa, kabeba silaha kichwani, kabeba silaha mabegani, kabeba silaha mikononi, miguuni kafunga silaha, anakuja kupigana. Wana wa Israeli wamezoea katika jina la Yesu pepo toka. Leo wanakutana na mtu ameshika silaha. Haleluya wateule, haleluya. Walipokaa ameshika silaha wakaogopa. Maandiko ukisoma mistari iliyofuata, wameendelea kupata shida hiyo, wanaendelea kuogopa. Daudi ambaye ni mtoto wa Yese, tena mtoto wa mwisho katika watoto wa Yese, kasome mwenyewe vizuri, sio kasema nahubiri uongo. Katika watoto wa Yese alikuwa mtoto wa mwisho Daudi. Sikiliza, Mungu akiwa na mpango wa mwanadamu kumfikisha kileleni, lazima atengeneze mazingira. Hebu mwambie rafiki yako, lazima atengeneze mazingira. Cha ajabu, Yese mzee yule amekaa. Alipokaa, maandiko anasema wana wa Israeli walipokuwa wanaenda kupigana na Wafilisti, walikuwa wamejiandaa na wao, lakini walijiandaa nadhani sana kimaombi. Maana walokole wanaogopa kupigana, kwa maombi sana, kupigana baadaye. Lakini Wafilisti wako tayari atakufia dini. Lakini sisi Kristo alikufa kwa ajili yetu, hatufii dini. Haleluya! Wanaofia dini ni wale wale Wafilisti, lakini sisi Mungu alishatukomboa. Utafia dini? Hasa ametulia. Maandiko yanasema walipokuwa wanaenda jeshini kupigana, watoto wa Yese nao waliondoka, watoto watatu. Kasome maandiko.
Sura hiyo hiyo niliyokutajia. Watoto watatu nao walienda jeshi, maana yake na wao walikuwa wanajeshi kwa lugha nyingine. Walipokaa kule kambini, Yese ametulia, ambaye ni baba yake na Daudi, akakumbuka kwamba watoto wake wako jeshini na ni siku nyingi zimepita. Akamuita Daudi akasema, Daudi mwanangu, njoo. Daudi alipoenda akasema, unajua Daudi, kaka zako wapo kule vitani, nenda kawajulie hali, tusije tukawa tunakula huku kumbe kaka zako wamekufa. Akampa chakula, akampa na mavazi, akamtuma Daudi. Daudi alipokuwa anaenda, maandiko yanasema akamkuta anayepokea vitu. Maana sio kila mtu anaingia waliko kwenye kambi. Yule anayepokea vitu vya kutoka nje, watu waliokuwepo, sisi wengine tunasoma sana historia kidogo tu, lakini waliokuwepo wakati anaamrisha Nyerere kwenda kupigana, Nyerere mwenyewe alikuwa anawaambia wananchi, mwenye ng'ombe atoe ng'ombe, mwenye mbuzi alete mbuzi, itusaidie wanajeshi wetu wale, si ndio? Ndivyo na Yese alivyofanya, alimuondoa mtoto wake Daudi. Unatakiwa kuchunga kondoo, leo umekuja huku unafanya nini? Soma vizuri maandiko, sura hiyo. Daudi akaanza kusema, baba, kaka, nimekosea nini? Jambo gani nililokosea? Akauliza swali tu. Yule kaka yake akaachana na swali la mdogo wake, akaendelea na shughuli zingine. Ghafla Daudi amekaa pale kambini, anasikia yule Mfilisti anatukana matusi yale yale aliyotukana wakati Daudi hayupo. Daudi akasema kuna nini? Mara ya pili anatukana. Mara ya tatu Daudi akasema, jamani, huyu anatukana matusi haya, mmemwacha tu, nifanyeje? Wakasema kuna tangazo, atakayempiga huyu Mfilisti kuna zawadi. Mfalme amesema atatoa utajiri usiokuwa na kipimo. Daudi akasema, kumbe kuna utajiri hapa. Akamuuliza wa pili, eti mfalme amesemeje? Mfalme akasema, yule wa pili akasema, amesema kwamba atakayempiga Mfilisti nitampa utajiri maradufu. Hakuamini, akaenda kwa watatu akasema, eti mfalme amesemeje? Yule watatu akasema, amesema atakayempiga huyu Goliati atampa ufalme, atampa utajiri maradufu. Daudi akakaa akamwambia mkuu wa majeshi, akamwambia, wanapoendelea kujiuliza, Kasauli kakachomoka, Daudi kakachomoka. So unajua kafupi kuliko wote. Watu walioenda jeshini wanaelewa hata kipimo tu unapimwa. Hatutaki akina mbilikimo. Hasa Kadaudi kakachomoza, kakaonekana. Kakamwangalia yule jamaa amevaa vitu vya thamani, si mmeona? Alivaa vitu vya thamani, mapanga na nini, ameyatulia. Maandiko yananiambia Daudi alichofanya ni kuchukua kile kifaa chake na silaha yake aliyokuwa ameiandaa, akasema niko tayari kupigana. Goliath akasema mwe tena, sijui kama alikuwa Mnyakyusa kidogo, huenda alimdharau kweli huyu mtu, maana Wanyakyusa wakiamua dharau basi. Alipodharau ametulia hivi, ndio amejipanga na silaha yake. Kama mwanaume ka Daudi kadogodogo Kakapiga mpa, ikaingia hapa. Na maandiko yanasema iliingia ndani, haikuishia hapa. Yaani jiwe unapigwa alafu jiwe linapitiliza kwenye ubongo. Ghafla Sauli Goliathi akaanguka tu. Na maandiko yanasema alianguka kifudifudi. Alipoanguka pu, maana aliangukia mbele. Alipoanguka pu, Daudi akashangilia na wana wa Israeli akasema, nimepiga mtu hapa. Wanapoendelea kushangaa, anasema nimepiga mtu hapo na unyemelea utajiri, maana mfalme aliahidi utajiri, nimepiga mtu. Akaona haitoshi, akaondoka, akasema Goliati alitamka mwenyewe kwamba tukipigwa sisi tutakuwa watumwa wake, na sisi tumempiga tunaenda kuwa watumwa. Fanyaje? Akaenda pale akasimama juu ya mwili wa Goliati. Maandiko yanasema alisimama juu. Sasa sijui kama alikuwa anacheza cheza ngoma, mimi sielewi, lakini alisimama juu ya mwili wa Goliati, alafu akauchomoa ule upanga alio nao Goliati, akaushika, akaunoanoa na kuangalia vizuri, akaanza kumchinja Goliati, akaanza kumchinja. Haleluya! Ukitaka kufika kileleni lazima uwe na mipango. Lazima uambie watu nitakwenda kufanikiwa. Haleluya! Hata kama hujafanikiwa, unawaambia watu nitakwenda kufanikiwa. Hata kama hawataki, unakwenda kufanikiwa. Hata kama hawapendi, unakwenda kufanikiwa. Rabasaka, rabasaka. Huo ndio mpango wa Mungu. Hata kama walikaona kadaudi ni kadogo, lakini muda wa kufanikiwa haumefika. Goliati lazima uawe. Akiuawa Goliati, lazima utajiri niuchukue, lazima niondoke nao. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandiko yanasema silaha zao zitakuwa silaha zetu, maana tutapora kila kitu hata wasipotaka. Unapaswa kuwa na shabaha. Usichukue jiwe la kwanza unapiga, jiwe la pili unapiga, la tatu unapiga, yanaweza yakaisha wakati hujapiga. Lazima uwe na shabaha, maanake uwe na mipango ambayo inakupelekea pazuri. Usiseme ndoa inasumbua alafu unawaambia na jirani, mke wangu najua anasumbua, anasumbua, watakuolea. Wewe anasumbua wakati wenzio wanamuona mzuri. Endelea kuambia. Lazima uwe na shabaha. Kama unakwenda kuoa mke, sema Mungu nipe mke mwema. Uwe na shabaha. Jiwe la kwanza upige mtu. Haleluya. Usipokuwa na shabaha, utaoa wa kwanza utamwacha, wa pili utamwacha, wa tatu utamwacha. Baadaye wanakuita na yeye huyu jamaa kuoa huyu hajambo. Haleluya. Lazima uwe na shabaha. Ni utangulizi nimekuambia. Kesho nitaanza kukuambia tabia na nini hizo, tutaendelea. Lakini leo nakupa utangulizi, maana ndicho kitabu kitakachotuongoza. Lazima uwe na shabaha.
Kuwa na amani. Hebu mshike rafiki yako mkono, mshike mkono, mwambie una amani, muulize una amani. Usiwaogope Wafilisti, maana wanakwenda kufa. Wewe Goliathi ametangaza kufa, ametangaza kukuua, eti na wewe unachanganyikiwa. Usiogope Wafilisti, Wafilisti usiwaogope, hata kama wanakusemea vibaya, usiwaogope. Hey! Wacha wakutukane, usiwaogope. Usiache kuimba kwaya eti kwa sababu wananisema, wananisema, wananisema. Usiache, waondoke wenyewe, alafu wewe uendelee kudunda, uendelee kudunda. Hey. Tuli mukati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mukati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma, tuli. Oh, tuli mukati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mukati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma, tuli. Usiogope Wafilisti, lazima tujinome. Goliathi huyo anakutishia tu. Goliathi huyo anakutishia. Kila siku unaugua, magonjwa yanaishi, mara nini, unaenda kwa waganga, mara kwa waganga wa kienyeji, mara wa kisasa. Goliathi lazima uawe. Na kwenye semina hii Goliathi lazima tumchinje. Lazima akamwambie baba mkwe wake na mke wake na watoto wake na vitukuu na vijukuu, akawaambie kwamba nakwenda kuchinjwa. Hey. Waisraeli wanapata shida kwa sababu ya Goliathi amewatishia. Sisi ni wana wa Israeli. Haleluya. Na Wafilisti sio wana wa Israeli, ni wana wa yule. Wabaki na viungu vyao, lakini sisi lazima tuende tuone Mungu. Ngoja nikwambie, niliwaambia watu mahali fulani, wapo watu wanavaaga tusuruali twao, tuko tunaishia hapa, na